Salaam.
Na tukisalia bado hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dkt. Harrison Mwakyembe amewaasa Watanzania kutumia vyema uhuru wa kujieleza na kusisitiza kuwa hakuna uhuru usio na mipaka. Dkt. Mwakyembe amesema hayo wakati wa ziara yake katika shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambapo amesema licha ya uhuru uliopo lazima Watanzania wazingatie usalama wa taifa, huku akiitaka TBC kufanya kazi zake kwa kuzingatia weledi. Mwandishi wetu Angela Msangi na ripoti zaidi.
Ziara ya kwanza kabisa kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dkt. Harrison Mwakyembe katika ofisi za Shirika la Utangazaji Tanzania TBC1 eneo la Mikocheni. Mara baada ya kuwasili, Waziri Mwakyembe akapokelewa na uongozi wa TBC akiwemo mwenyekiti wa bodi na wajumbe wake na kuanza kutembelea studio za TBC na kupata maelezo ya namna kazi zinavyofanyika.
Taarifa za habari, vipindi vya habari na matukio vinatokea hapa vya redio.
Sio Pugro.
Pugro ni vipindi vingine vyote.
Katika mazungumzo na management ya TBC, Dr. Mwakyembe ametoa wito kwa Watanzania kuwa makini na yale wanayozungumza, akisema hakuna uhuru usio na mipaka na kuitaka TBC kuendelea kutoa habari zake kwa kuzingatia weledi.
Serikali hii ni serikali ya chama ambacho kinaamini kabisa katika kukosoa na kukosoana na kujikosoa kama silaha ya mapinduzi. Hatusemi tu ni kusifia, lakini tuwe tuna vipindi vile vile ambavyo vina critical thinking. Lakini sio kusema uongo. Kitu ambacho ni kibaya ni kusema uongo na kutokuwa na kufikiria kwamba uhuru tulio nao hauna mipaka. Hiyo ndio tatizo moja kubwa tulio nao Tanzania hapa, kwamba uhuru tulio nao hauna mipaka. Sisi tunaomba tu TBC ionyeshe wengine kwamba pana uhuru tunao, lakini kila uhuru una mipaka yake.
Aidha, Dr. Mwakyembe amewapongeza wafanyakazi wa TBC kwa kufanya kazi kwa uzalendo na weledi licha ya kufanya kazi katika mazingira magumu.
Mimi niombe kwa Mungu, endeleeni sana kuwa na mshikamano. Rioba, you have a very good outfit here. Yani your finest brains katika hii industry ziko hapa. Na kitu ambacho mimi nakithamini zaidi hapa ni kwamba mko hapa mmeshikiliwa na uzalendo. Ni uzalendo tu. Na najua mna matumaini makubwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya TBC Balozi Herbert Mirango amesema shirika linahitaji kuungwa mkono ili kufanya uwekezaji utakaoliwezesha kufanya kazi zake vyema, huku mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba akisema TBC itaendelea kutengeneza vipindi na kutangaza habari zenye maudhui ya kuzingatia uzalendo.
Kwenye redio kwa upande sisi wa bodi na kwa briefing tunazopata kutoka management, na tatizo kubwa ni usikivu pamoja na huku ndani, lakini kwa wale watu walioko kule nje kule wanatuona kwa maana ya usikivu hafifu. Wakati mwingine ni 50-50. Kuna wilaya kama 84 hazitupati.
Lakini cha muhimu zaidi ni ile dhima ya kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi, lakini pia kuwa taasisi muhimu sana ya kuwaunganisha Watanzania.
Angela Msangi, TBC, Dar es Salaam.
Na munaendelea kutazama.